Miaka 52 ya hip hop Yeah, unajua watu wengi wamekuwa wanaaminia sana watu ambao wanaishi kwenye hii culture ya hip hop kwa sababu inaonekana kama iko na vitu mob sana ambavyo ni positive zaidi, si ndio eh?
Duniani. Culture hip hop ni kuelimisha, kuburudisha. Kama unakumbuka siku moja hapa mamake Tigwan aliwahi kufika akasema yeye anavyojua hip hop inaelimisha. Unaelewa? Kama unakumbuka mama Tigwan alivyozungumza na ile ikawa ina, lakini japokuwa kuna wana hip hop wengine saa hizi wamekuwa wanabomoa.
True, yeah. Kabisa. Yeah.
Wanabomoa jamii. Umeona?
For sure, for sure.
Lakini sisi tunavyotambua kwamba misingi ya hip hop ni kuelimisha, kukosoa, white white, black black.
E bana, sawa. Sasa Tigwan kama msanii wa hip hop pia inabidi tuambie hapa kwanza kabisa kwa nini miaka 52 ya hip hop, si ndio eh?
Kwa nini leo ni
Lakini pia tuambie imemshape vipi kwenye maisha yake ya muziki na maisha yake kwa ujumla pia, ukizungumzia lifestyle, mitazamo na vitu kama hivyo hapo. Tigwan, what up?
Yes, yo. Naitwa Togama Chanika aka Tigwan au vipi? Msanii wa rap, hip hop kutoka Makambako, Makambako Town, Southern Highlands, the Daily South Kid around here. Sasa leo kwenye kusherehekea miaka 52 ya hip hop, cha kwanza niseme nianze kwa kusema kwa nini ni miaka 52 ya hip hop. Imekuwa categorized as miaka 52 ya hip hop kwa sababu tukirudi nyuma, back in the history, back in the days, walikuwa wanafanya funky na vitu mengine, graffiti na vitu kama hivyo, michoro ya ukutani, kufikisha ujumbe, then ma DJ wana mix midundo kwa ajili ya kuwarusha watu kwenye blocks. Sasa hiyo ni Brooklyn, New York huko miaka ya 1970 huko. Sasa ikawa kuna element zinajikusanya tu pamoja, ambapo mwisho wa siku watu wakawa wana DJ akiwa ana scratch midundo, ana chop beats, yale mabiti ya funk anayachop, anaweka vizuri, unakuta umati unaitika. Sasa baadaye ikabidi waanze kuleta tena na mtu kama MC sasa wa kuhype kwamba ye twende kushoto kulia, anaongeza na maneno yake. Sasa yule mtu tayari akawa kama yule anayeongea, huyo MC anayeongea, ndo hiyo style ikawa ndo kama ana rap, yani rap ndo ilipotokea sasa hapo. Sasa hapo kwa kuna element tatu tayari, DJ, huyu MC ana rap na maneno ya ukutani pale wanavyopaandaa hapo sehemu kwa ajili ya kufikisha ujumbe na vitu vingine. Kwa hiyo hapo vikajitengeneza vitu kama vinne mpaka vitano. Knowledge ilikuja kuongezeka, ya nne ilikuwa ni DJ, beatboxing, huyo mtu anaye hype ambaye ndo MC, ndo sasa ndo sisi wasanii na wale wanaocheza break dancing wanne. Sasa knowledge ilikuja kuongezeka kwa sababu yule MC anayeongea baadaye ikaja akawa sasa anakusanya maneno ambayo yana make sense, ambayo sasa ndo rap sasa ilipo image. Kwa tayari kukawa kuna kids ambao wanakuja kwa namna ya kufanya kitu cha pamoja, kwa maana ya wanaongea lugha moja, wanavaa nguo zinazofanana, then wanaelewana kwa mtindo wao wa kuishi, wanaamka sawa, yani makontawa sasa tuseme waka image huko New York. Then mtu ambaye anasemekana kama mwanzilishi na alikuwa anakusanya hiyo kitu, kuna DJ anaitwa DJ Kool Herc around 1973. Sasa 1973 hadi leo ni miaka 52 ya hip hop au vipi? Kwa hip hop ni culture, utamaduni ambao ulikuja ukaenea baadaye. Sasa kuenea kwake ndo ukatufikia mpaka sisi huko Afrika, kwa sababu hip hop yenyewe ilikuja kwa namna ya haibagui rangi wala haimbagui mtu. Kulikuwa kuna Africa American hip hop, Asian hip hop, Latin hip hop, na kwenye genre ya hip hop kuna old school ile ya zamani kabisa, kuna golden age pale katikati ambako sasa watu wakaanza kuishape, yakaanza kuitokea makundi kama West Coast, East Coast, South Coast, ambapo hapo tunaongelea kina Tupac, kina Big Notorious, mpaka ikatokea mpaka vita. Then wakaja waka image wa kina Jay-Z, umeelewa, kina Eminem, kina 50 Cent, kina Lil Wayne. Hiyo nazidi kusogeza mbele, kina Eminem, wakina Dr. Dre walikuwepo kipindi hicho kwenye, pia walikuwepo Wu-Tang Clan. Wote hao walikuwa wakija wanakuwa na ma DJ full package, ma DJ, watu wa beatboxing, wanakuja ma break dancers, nguo wanazovaa, lifestyle yao, na wanaanza kuspit knowledge kwa sababu ilikuwa based on political and social. Walikuwa wanaenda against serikali inayoenda vibaya, wanakemea matatizo, then ikawa tayari wakaanza kurecord, wakaanza kuingia Ubia na makampuni, ndo mpaka ikatufikia kwetu sasa hivi. Sasa kwa nini tunasema hip hop ni culture? Hip hop ni culture kwa sababu ili uwe mwana hip hop inatakiwa ufit kwenye hizo element zote.
Oh yeah. Yes. So kwenye hizo element zote hizo.
Lazima ufit angles. Usije ukaacha element hata moja. Ukiacha tayari unatoka kwenye ile culture ya hip hop.
Kabisa. Kwa upande wa Tigwan bana, imekushape vipi pia hip hop? Umekuwa kwenye culture ya hip hop kwa muda pia.
Kwa upande wangu mimi, kipindi naanza kuwa mwana hip hop, nilikuwa nasikiza mziki wa hip hop na baadaye nikajikuta naingia kwenye hip hop kwa kuwa mwana hip hop. Muonekano wangu ulikuwa hip hop. Nakumbuka kipindi hicho Brown mchapakazi alinikuta nilikuwa naimba. Kipindi hicho ilikuwa mtu yoyote anaweza kurap, lakini kuimba ilikuwa ni kitu extra. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kile kitu extra. Kurap nilikuwa na rap, lakini nikawa pia naimba, nikawa nataka nifanye kuimba. Kwa hiyo mchapakazi akaniambia, Tigwan, ni wewe kwa ulivyo sasa tayari hapo kacha ikanitenga. Kwa ulivyo, unavyoonekana, unavovaa, lifestyle yako, mtu fulani cool, uwe fanya mziki wa hip hop kwa sababu ndo unaoendana nao. Kwa hiyo ukifanya kitu unachoendana nacho, mwisho wa siku ndo utafikia malengo yako. Then from there onward mimi nikawa na rap, najifunza ku sharpen pain, nikafanikiwa kwenda Dar es Salaam. Huko ndo nikaanza kukutana sasa na hizi knowledge ambazo hata mimi naweza kuzisimulia sasa hivi. Nikakuta Tamaduni Music, kipindi hicho cha nyuma kulikuwa na kina Fid Q, kipindi cha nyuma zaidi kulikuwa kina Professor J, kipindi cha nyuma kabisa kulikuwa kuna Kwanza Unit pamoja na Sugu, ndo kama kibongobongo walianzisha hip hop, ambao walitoa genre ya Marekani kuileta bongo pa kurap kwa Kiswahili. Kwanza Unit walikuwa na rap Kiingereza, then Sugu akaja akawa na rap Kiswahili. Professor J ndo na kundi lake la HBC Hard Blasters Crew, wakina Fanani humo ndani walikuja wakarap Kiswahili chenyewe, nakumbuka Chemsha Bongo, na wakawa wanavaa hivyo, media zikawa zina promote hip hop. Baadaye tukaja tukapata hiyo comedy rap ya kina Inspector Harun, kina Nura na kina Sumalina yule mwenzake aliyefariki, rest in peace Tusipwa. Then wote walikuja wakafanya hip hop rap, ikawa na nutrients nyingi za kizazi kipya, ambao ni hizo ni subgenre tu, japo watu wengi wanaisigi hip hop ni ile boom bap hardcore. Hiyo hardcore ni kipati cha hip hop cha rap, sio tena hip hop ni rap hardcore. Kuna hardcore, kuna conscious, kuna drill, umeelewa, kuna crunk, kuna trap ambayo hiyo zimecategorize. Kuna West Coast, East Coast, South Coast pamoja na Middle East. Kwa influence hiyo yote ya kusikiza mziki wa rap, kujifunza vitu vingi kuhusiana na rap na hip hop kwa ujumla, ndo vilimtengeneza huyu Tigwan unayemuona leo. Na mtegemee vitu vingi kutoka kwa Tigwan kwa sababu bado tuko hip hop, tuna uhai na tunaamini hip hop ni kama ukombozi.
Okay. Bana sawa.
Maelekezo yamenyooka.
Tigwan bana akatoa facts za kutosha sana. Hata kama ni mtu ambaye unapenda hip hop, utakuwa umejifunza kitu hapo kuhusiana na utamaduni wa hip hop, si ndio bana eh? Lakini pia kwa kumalizia tu kwamba kizazi hiki kipya sasa, new generation, watu ambao wanafanya hip hop, kuna kitu gani ambacho wanaweza wakajifunza kutokea kwa ma legends ambao tunawaita kama waasisi kizazi kile cha back in the days kwenye hip hop?
Influence yangu kwa kizazi kipya nadhani iko tu wazi. Mimi baada ya kupata hii knowledge na kujua hip hop ni nini, mwanzoni nilikuwa najua hip hop ni ile kurap tu, ma punchline na nini. Hapana. Nilipopata hiyo knowledge huko Dar es Salaam, nilirudi Makambako nikaanza ku raise up kizazi ambacho kinatakiwa kirap na kiishi hip hop. Mimi ni mtu ambaye nipo kwenye rap na natamani kuona wenzangu wanafanya vizuri na wanafanya zaidi. Huo ni ushahidi wa wazi. Mimi muda huu ambao najitafuta kuwa kufika sehemu ambayo hiyo sehemu kwa upande wangu as a music artist wa hip hop naona nimefika, lakini mashabiki wanataka kuwa entertained. Kwenye upande wa entertainment ndo engo yao, na wanataka waone tunatoa ma hit song, tunatoa ma vitu mengine mengi, but kwa upande wangu mimi naona the way ambavyo nimeraise watu kwa kuanzisha movement za cypher, kufanya vitu vingi, watu wengine mpaka wana mind mnavaa nguo nyeusi sana, vitu vingi, maneno mengi, but the aim is waone hii ndo culture ya hip hop iko hivi. Hip hop is black and white, yani ni nyeusi na nyeupe, hamna katikati hapo, and that's hip hop. Kwa mimi ushauri wangu kwa kizazi kipya cha hip hop, wanapaswa kurudi nyuma kujua kwa nini wana rap, kwa nini wanafanya hip hop, nani amewa inspire, nani kawafundisha. Kuna inspiration, kuna role model, pia kuna mentor.
Inabidi waangalie hapo katikati, wakiweza kufit kwenye hip hop tunaenda, wakishindwa basi then ile ya siku ya hip hop. Big breaking news ni kwamba Fid Q ameachia album yake ya Kitaa Reject saa 6 usiku, kasema inatoka kwenye platforms. Kwa hiyo tunashukuru watu wa hip hop wanazidi kutukumbuka.
Okay. Cha muhimu sana kwa msanii wa hip hop kujua kwamba unafanya hip hop kwa sababu gani, eh? Nani amekuinspire? Huyo idol wako ambaye unafanya hip hop kwa kuwa inspired naye ni nani pia, ndio eh? Muhimu, vitu muhimu sana kama hivyo.
Hivi kuna msanii wa rap anafanya rap na hajui kwa nini anafanya na imetoka wapi, malengo yake, dhumuni, haelewi.
Kuna wale ambao wanafanya tu just, yani yeye tu aitwe msanii wa hip hop basi.
Tatizo. Yeah, kwa sababu ukifuatilia vizuri katika hao wasanii wa rap lazima kuna msanii ambaye amemuinspire.
Kabisa yani.
Umeona eh?
Sure.
Na generation ya rap huwa inaishi humo humo. Kwa hiyo hata hawa marapa wa saizi wanaoiharibu rap, unaelewa eh? Na wenyewe wanatengeneza generation ya kuiharibu rap.
Kabisa eh?
Unaelewa? Kwa kuna generation tutakuja tuipate hapo mbele ambayo itakuwa haina misingi ya rap ile ambayo watu walikuwa wanaijua. Tutakutana tu na hawa, yeah, unajua eh? Najua tunaelewana kwa sababu rap ya saizi ni tofauti sana na rap ya zamani.
Tutakutana tu na mambo rappers vizazi vijavyo hivyo.
Yaani kuna vizazi fulani vya rap mpaka akikwambia mimi na rap unaambia hapa tunajenga tunabomoa.
No, sana. Bana sisi tuna log out au vipi eh?